Mali yangu ile. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba nyumba yangu nibaki nayo, lakini shamba lile niliuze.
Hey,
Jembe maisha ya kizungu mangu,
tell us, repeat again.
yaani shamba langu nataka niliuze,
Kwa sababu
si kwa sababu naoa mzee.
hivyo wewe lile jimama umeliona kwanza mwanangu, huogopi tandam. Nimefika pale mama lenyewe lipo kwenye danguro. Hakuna taratibu zozote za kindoa kwamba nimekutana na familia au nimekutana na mjomba au nimekutana na mtu yoyote. Pale barua kapokea yeye, mambo ya mahari kayasema yeye, nadhani kasema vitu vyote mshaongea. Haya, salama mzee mwenzangu, kwema? Ah, salama salama. Haya, wewe leo hii uje uuze shamba lako kwa sababu ya yule kahaba. Si pana danguro pale kwake?
Hayo ni matusi baba, hayo ni matusi na unanitukana pakubwa mzee wangu. Tena usitake niongee vitu ukasema na kuvunjia heshima, kwa sababu huwezi kumuita mimi mke wangu mtarajiwa ni kahaba, huwezi kumuita mke wangu mimi eti ni jimama.
Ni jimama ni kahaba. Kwani yule akitulia yule hakuzai wewe? Wewe unaharibikiwa na mapombe.
Sio naharibikiwa.
Mapombe yenu mnaokunywa hayo ya kijingajinga hayo yanakuharibu akili, mataputapu. Unakunywa mapombe kupitiliza, ubongo wako unaganda, una wadudu ndani. Yaani wewe uuze asset ambazo ameziacha baba yako. Baba yako ilifika kipindi anaumwa, hajaenda hospitali, amechukua majani ya mwarobaini, ameyachemsha, anakunywa kwa sababu tu hawezi kuacha asset. Wewe huwezi kuja kujivunia. Leo asset unauza kwa ajili ya ujinga.
Nikuulize kitu,
Uliza vitu vingi, sio kimoja.
una nafasi gani kwenye maisha yangu?
Kukushauri
Una cheo gani kwenye maisha yangu?
mwenyekiti na pia ni baba yako wa kambo.
Sasa itoe hiyo baba wa kambo, weka mwenyekiti.
Haya mwenyekiti
Ninachokihitaji ni muhuri wako tu ili niweze kuliuza shamba langu.
Anifuate. Jeuri, twende ukachukue muhuri. Twende. Nachukua asilimia zangu 10 wewe si jeuri.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama. Sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu.
Baba huyu naona unapalia palia.
Mama huyo. Ah, nang'olea ng'olea leo, unajua haya majani ukiyaacha inabidi uje kupalia.
Ni kweli.
Lakini ukiwa unang'olea kidogo kidogo basi inakuwa rahisi wewe mazao yako kuendelea vizuri. Na pia ni sehemu ya mazoezi. Mimi nachukizwa sana na watu ambao wanaenda gym kwenda kutafuta jasho wakati wanatakiwa waende katika mashamba yao, katika garden zao, waweze kufanya kazi hizi ndogo ndogo hizi. Unaona hapa jasho napata kabisa binti yangu.
Ni kweli.
Na mgongo pia nafanya mazoezi.
Sasa baba, nilikuwa na jambo kidogo. Nilikuwa nataka tuongee.
Basi tuende ndani tukaongee.
Tunaweza tukaongea tu hapa hapa, sio jambo kubwa sana. Sasa baba, mimi naona tumekaa muda mrefu sana mpaka nimemaliza eda. Kwa hiyo sasa hivi ninaweza kuolewa na mwanaume yeyote.
Kwa mujibu wa sheria za dini mwanangu uko free kabisa. Unaweza ukamaliza maisha mengine ukaendelea na vitu vingine.
Sasa kitu ambacho nimeona, umekaa sana mbali na nyumba yako. Yaani unashinda usiku haulali kwako, unalala kwa watu. Sasa ni muda sahihi sasa wa wewe kuwa na amani katika nyumba yako. Mimi nilichoona, tumeishi vizuri miezi yote hiyo mpaka sasa hivi. Nimeona nijichange change na mimi nitafute pesa nikaanze maisha yangu mapya. Kwa sababu umenistiri sana. Umenistiri sana babangu, sina cha kukulipa zaidi ni kukuombea kwa Mungu akupe maisha marefu na kukubariki.
Ewe bwana.
Dhahabu ni nzuri, lakini ndo mali binadamu ni wazuri, wengi hawana imani, lakini wangu mpenzi wewe, mashallah, Sele wangu wewe, mashallah.
Nzuri. Nzuri. Napimani. Mashallah. Ah, mashallah jamani, sele mimi sele.
Unavyopenda mwenyewe unade msugue chache huyu bwana wewe, bwana mambo yako.
Sugua chuchu, sugua chuchu, sugua chuchu. Sugua chuchu.
Alafu sasa hapa so unatoka nje umeng'aa watu oh, Sele Sele, tutagombana Sele, unalijua hilo eh?
Sawa mpenzi wangu.
Una uhakika kweli
Kwenye ile suruali nilokuja nayo kuna hela mule.
kweli
Hayo unapokea, lakini ushauri wangu relax mwanangu. Una baba, unaye mjini na unatamba naye. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mwanangu. Cha kuweza kukwambia, tuendelee kuweka hiyo pesa kama ni ya chumba kidogo kidogo. Mimi najuana madalali wote hapa, na asiri nyingine usiyoijua pia na chembe chembe za udalali. Nyumba zote hapa katika hii kata yetu zikitaka kupangishwa mimi najua. So kutoe hofu, tutafute nyumba taratibu taratibu ili uweze kupata nyumba nzuri. Kwa hiyo mimi acha niendelee. Mimi rafiki yangu bado ananipenda na ananipigania, usiwe na wasiwasi. Kwako mwanangu, kwa nini unaninyima raha ya wewe kuwa mwanangu? Maana kama nimekufukuza, yani wewe unajifukuza mwenyewe, unajifukuzishisha.
Yaani baba, kiufupi unanipa raha sana. Yaani sijawahi kukutana na sijui nisemaje. Yaani baba mwenye roho ya upendo kama wewe sijawahi kukutana naye kwenye maisha yangu. Yaani mimi sina cha kukulipa babangu. Yaani unanistiri vibaya mno.
Nimefurahi kusikia hivyo mwanangu. Nimesikia kufurahi hivyo na ninafurahi sasa hivi furaha yako naiona. Una tabasamu zuri.
baby? Alafu mimi kama na maongezi na wewe
Maongezi gani tena hayo mama?
na hichi kimvua tunavyoongea hivi baridi hadi raha.
Oya.
Kwani unasikia baridi? Usije ukaleta za Jaimerod. Baridi nini? Honey, mimi nilikuwa na wazo moja hivi.
Ndio.
Hivi baby, kama unavyoona tunaishi hapa wote, ile nyumba ya kule imefungwa, akae mtu yoyote.
Baba. Ndio mama. Ndio mama. Ndio mama.
Kila siku huko huko tu. Mimi nilikuwa naonelea kwa sababu na dream ya kufanya biashara nyingi kubwa.
Ndio.
Mimi nilikuwa naona nyumba moja tungeuza, kwa sababu kama mimi hapa na nyumba hii moja na wewe kule una nyumba. Unaonaje mpenzi wangu tukauza nyumba moja kati ya hizi mbili, alafu hiyo pesa ambayo tutaipata tunanunua pikipiki kama hivyo. Wewe mwenyewe tena unakuwa sio muendeshi tena pikipiki, unawapa vijana, tunafungua duka kubwa la wale wadodo wanasema wanataka shepu za bandia nini, tutakuwa tuna biashara nyingi nyingi. Au uko unaonaje?
Unajua mwanzoni nilikuwa nakuona una akili, lakini kwa kitu ulichoongea leo nimekuona una akili mara 100.
Kweli?
Yaani sijapata hasara kuwa na wewe kwenye maisha yangu mama.
Nikupe story moja. Zamani kulikuwa na mkutano wa wanyama wote wakiwa wanataka kuwatafuna sungura. Kwa hiyo wakawa wanasema tuweke mbinu gani ili sungura tuweze kuwatafuna katika kijiji chetu. Sungura nao wakaweka kikao, wakamteua mmoja, wakamwambia nenda kasikilize huo mkutano wa wanyama, kwa sababu kilikuwa ni kikao cha wanyama wenye mapembe. Sungura akatafuta nta akapachika mapembe yake. Alipofika pale, mwenyekiti alikuwa simba, kachelewa mkutano wa hadhara juani. Sasa wale wakakaa zaidi ya masaa 10. Walivyokaa pale sasa, jua likampiga sungura, ile nta ikaanza kuyayuka. Ilivyoyayuka mapembe yakaanguka, sungura akaropoka. Jamani, kikao kinaanza saa ngapi? Wengine tuna mapembe ya nta sie.
Yaani baba una story hivi, hizi story unazitoa wapi?
Asa watu wale walivyogoka chui, tembo, nani, hey, jamani, sungura yupo hapa, wakamkimbiza. Zina maana kubwa sana, utakuja kunielewa siku moja mwanangu.
Basi sawa baba, wewe endelea endelea hapo, mimi nikaandae chakula.
Sawa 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 mwanangu.
Haya baba.
Haya. Mwanangu naye ukigeuka sitaki kukuangalia sana. Nataka niitwe watu wa fumigation hapa sasa waweze kupuliza dawa katika haya mazao yangu kwa ajili ya kuweza kuyaweka vizuri. Hivi viazi kwa nini vinachelewa jamani? Yaani unapanda viazi unakuta bangi zimeota pembeni. Ni kina nani hao wanaokuja kuvuta bangi katika matuta yangu ya viazi?
So watoto wanaoimba imba hapo nyuma hapo. Watoto wananiuzi kwa bangi wale, wallahi serikali wakamate ikiwakuta. Sijui kama sio wao. Wale akina Baruti. Sijui. Mtoto mdomo umekaa una fremu ya bangi.
Bwana Sele.
Nifanye vyovyote unavyotaka.
Kwa hiyo baby, wewe ulikuwa unapendelea bana baby usijali.
Ndiyo mpenzi wangu.
Ulikuwa unapendelea tuuze nyumba gani? Sasa mimi chagua moja kati ya hii yangu.
Sasa hapo kwa kuwa mwanzo ulishasema kabisa kwamba kule mimi sikai. Kwa hiyo kitu ninachokiona kule tupauze. Tukishapauza kule tuwe tunakaa hapa.
Kweli.
Na kule tukishapauza nyumba yetu tunaifanyia ukarabati.
Sasa sikia.
Ndio.
Tukiuza hiyo hela tusiingize kwenye ukarabati wa aina yoyote. Cha kufanya mimi tu nitajua jinsi ya kufanya tupate biashara, alafu baadaye biashara yetu kishakuwa kubwa tutaangalia kama tutakarabati au tutanunua nyumba nyingine au tutafanya nini.
Ndio. Ndio tunakarabati nyumba.
Si ndio mpenzi wangu?
Mama, ndio mpenzi wangu.
Nakupenda Sele wangu wewe.
Jamani.
Kwetu si tuna sherehe, mana mapenzi soka sirika.
Wewe mapenzi makasiriko.
Mameula wachuya baby amka.
Kuna huyu msanii mpya anaitwa D-Voice.
Anasemaje tena?
Katoa nyimbo moja inaitwa Zoba.
Zoba. Kwa hiyo unataka kusema wewe zoba?
Mi kwako Zoba mama.
Bwana Sele bwana.
Mi kwako Zoba. Tumuombe Mungu tuishawa na kuvisha shela.
Kweli. Sasa ushela mara ngapi mpenzi wangu bwana, mtende mimi kibwa mvua kuna nisemrishi.
Yaani hata usiponishika kwako mama nakaa.
Kweli.
Una kigoda mtoto wewe.
Wewe yani ni kama ile Selemani we.
Selemani we, sele.
Ehe.
Sele.
Ehe bwana, mwache utundu wako bwana.
Na utundu gani siku zidi wewe mimi?
Seleo, seleo, seleo.
Basi nimechanganyikiwa kusema kweli. Yule mtoto simpati kwenye simu, nimetoka nimefika pale kwake pamefungwa, sijui yuko wapi. Unajua bwana, hakuna kitu kibaya bwana Sabufa kama dhamana. Dhamana ni kitu kibaya sana, kwa sababu marehemu rafiki yangu ndo ananitesa. Wewe ujue unaona kama hivi vitu vyepesi, kwa sababu yule bwana hakuwa rafiki yako namna hii. Angekuwa rafiki yako kama hivi, wewe pia ungekuwa unakosa raha kama mie.
Yaani wewe mkojani bure kabisa yani. Yaani leo mkojani ndo nimeamini kabisa. Ukimwona mpishi mwembamba ujue kaanza kazi leo jikoni. Yaani wewe huna habari yoyote.
Mie? Kwani wewe mwenzangu kuna habari gani? Manake mimi nimechanganyikiwa, wewe unacheka.
Ngoja mimi nikupe taarifa mkojani. Unajua hii dunia, wewe unaweza ukajua ya huku, wenzako wanajua ya huku. Ni sawa sawa na huyu mwanamuziki yupo hapa anaitwa Water. Lakini cha ajabu yeye akifanya mazoezi yake akisikia kiu naye anaomba maji. Sasa si ujinga huo. Sasa ndo sawa sawa na wewe mkojani. Wewe una taarifa kama huyu mtoto Sele mpaka sasa hivi hapa alipo nyumba kashauza na pale kashahama.
Hey.
Wewe una taarifa?
Nyumba kauza.
Aha, nyumba kauza hiyo.